Tuondoke viwanjani na tupate taarifa zingine, na ni kwamba gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na viongozi wengine wameitaka mahakama kuamua kwa dharura kesi ya kupinga kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ili kuwapa Wakenya haki yao ya demokrasia. Matamshi hayo yaliungwa mkono na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Susan Nduyo akisema shughuli hiyo imechelewa. Walizungumza hayo katika shule ya wavulana ya Chuka wakati wa hafla ya maziko ya aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Tharaka Nithi Beatrice Nkatha aliyefariki wiki iliyopita.
Governor Muthomi Njuki, our governor.
Tukibishana kotini kama judge, kama Deputy Chief Justice alikuwa na haki ya kuteua majudges. Tukimaliza hiyo tunaenda ingine. Sasa hii nasikia kuna ingine walikuwa wanataka kuanzisha na kesi zile zimewekwa ni nasikia karibu over 20. Those are not cases that are expected to be won.
Tumengoja, kama mimi nimengoja kama mama ambaye ako in labor pain anangoja mtoto. Tumengoja, tumengoja. Tunaomba waharakishe ndio maneno itendeke.
Mzee mmoja alichaguliwa from a small tribe, alikuwa anaitwa Moi, kuwa vice president, na tukamshikilia sawa sawa, akawa rais for 24 years. Kwa hivyo Kindiki, ukiona hiyo safari ameenda, in some years to come mtakuwa na rais wa jamhuri hapa Kenya.